Vijana karibu kwa nyimbo mbili.
Nitamuhimidi Bwana, nitamuhimidi Bwana kila wakati.
Sifa zake zi kinywani mwangu, nitamuhimidi Bwana kila wakati. Sifa zake zi kinywani mwangu. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi.
Nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu.
Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Nalitafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu yangu. Nalitafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu yangu.
Tukuzeni Bwana wa mabwana na kulisifu jina lake. Tukuzeni Bwana wa mabwana
Ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema ya Mungu, ni kwa neema ya Baba, ni kwa neema ya Mungu, ni kwa neema ya Baba. Hivi tulivyo ni kwa neema tu. Hivi tulivyo ni kwa neema tu. Wangapi walikuwepo leo hawapo tena? Wangapi walikuwepo leo hawapo tena? Lakini wewe upo hai leo, lakini wewe upo hai leo. Ni kwa neema tu, ni kwa neema ya Mungu. Usijisifu, mshukuru Mungu, usijisifu, mshukuru Mungu, sema asante kwa Mungu Baba.
Iwe akalialika Ebeneza. Hata sasa, hata sasa, Mungu ametusaidia. Tumeuona mkono wako vitani, umesimama upande wetu. Bado tu, bado tu, unastahili kuabudiwa. Ndipo Samweli akasimamisha jiwe, akalialika Ebeneza. Hata sasa, hata sasa, Mungu ametusaidia. Tumeuona mkono wako vitani, umesimama upande wetu. Bado tu, bado tu, unastahili kuabudiwa.
Shukuru Mungu hata kama hujajibu sawa sawa na nilivyoomba, wewe tu ndiwe Mungu.
Mteule usikate tamaa, kila ombaye kwa Mungu pokea, kwa wakati wake na majira yake Mungu hujibu maombi. Mteule usikate tamaa, kila ombaye kwa Mungu pokea, kwa wakati wake na majira yake Mungu hujibu maombi.
Ndipo Samweli akasimamisha jiwe, akalialika Ebeneza. Hata sasa, hata sasa, Mungu ametusaidia. Tumeuona mkono wako vitani, umesimama upande wetu. Bado tu, bado tu, unastahili kuabudiwa. Ndipo Samweli akasimamisha jiwe, akalialika Ebeneza. Hata sasa, hata sasa, Mungu ametusaidia. Tumeuona mkono wako vitani, umesimama upande wetu. Bado tu, bado tu, unastahili kuabudiwa.
Kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi, tukalia sana tulipoikumbuka Sayuni, mji wa Bwana. Kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi, tukalia sana tulipoikumbuka Sayuni, mji wa Bwana. Tukasemezana mtu kwa jirani yake, tutaimaje tukiwa utumwani? Ona hii mizigo, mateso na maumivu, tutaimaje huku wimbo wa Bwana? Tukasemezana mtu kwa jirani yake, tutaimaje tukiwa utumwani? Ona hii mizigo, mateso na maumivu,
Kama tupo kwenye shida na mateso, tumwimbie wimbo Bwana. Ipo nguvu kubwa kwenye sifa, kuabudu ukiwa tabuni, kama Paulo na Sila, minyororo ikakatika. Mungu wetu anataka tumwimbie wimbo hata kama tupo kwenye shida na mateso, tumwimbie wimbo Bwana. Ipo nguvu kubwa kwenye sifa, kuabudu ukiwa tabuni, kama Paulo na Sila, minyororo ikakatika. Tutaimba wimbo wa Bwana wakati wote na majira yote.
Tutaimba wimbo wa Bwana wakati wote na majira yote.
Tutaimba wimbo wa Bwana wakati wote na majira yote. Ametukuka, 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 ametukuka.
Ametukuka
Tutaimba wimbo wa Bwana wakati wote na majira yote.
wakati wote na majira yote. Tutaimba wimbo wa Bwana wakati wote na majira yote,
Tutaimba wimbo wa Bwana wakati wote na majira yote. Tutaimba wimbo wa Bwana wakati wote na majira yote.
wakati wote na majira yote. Kweli tutaimba wimbo wakati wote na majira yote.
Tutaimba wimbo wa Bwana wakati wote na majira yote.
Huyu Yesu
Ametukuka, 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 ametukuka. Tutaimba.
Ni saa yako wewe na Bwana, ni saa yako wewe na Bwana, ni wewe na Bwana jioni ya leo. Tamka kwa kinywa chako, rapokorobosha, rapokorobosaka, rapokorobosaka. Nguvu za Mungu zinashuka ndani yako.
Wewe,
Jesus.
kimbilio langu ni wewe, msaada wangu ni wewe, e Bwana wewe.
Yes.
Reka mashaka rabaseka. Hey, kimbilio langu ni wewe, msaada wangu ni wewe, nguvu zangu za siri ni wewe.
Yes. Jesus.
Ereke mashata rabaseke masha. Hey, uponyaji wangu ni wewe, kuinuliwa kwangu ni wewe, uwezo wangu ni wewe, sifa zako milele.
Marco.
Hey, sitachoka kuimba sifa zako Bwana, sitachoka kuimba ukuu wako Yesu, sitachoka, sitachoka, sitachoka.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Nguvu za Mungu zikushukie.
Hey,
Kataa kuwa mtu wa kawaida. Kataa kuwa mtu wa kawaida.
hey, kamara.
Kataa kuwa mtu wa kawaida.
Kuwa mtu wa kawaida. Something is happening. Kuna kitu kinabadilika ndani yako. Wacha Roho Mtakatifu akutawale. Wacha Roho Mtakatifu akutawale. Wacha Roho Mtakatifu akutawale. Wacha Roho Mtakatifu akutawale. Orapakasakaraba. Yes, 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 yes.
Neema yako Bwana. Erekese karabaseke.
Jesus.
Rekeshe derege Bwana.
Yes.
Pigana Bwana. Pigana Yesu.
Jesus.
Pigana Bwana. Hey, rekeshe terebana bobobo sakarabale. Hey. Oh, nitaimba.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Nitaimba.
Makarabasakarabasseke.
Nitaimba sifa zako milele. Haijalishi e Bwana.
Yes.
Nitaimba.
Hakika, hakika, hakika. Mandarabasaka. Yes, yes.
Nitaimba
Ah, ni raha nyumbani mwa Bwana.
zako milele.
Jesus.
Nyakati ngumu nitaimba, wakati wa kilio nitaimba,
Kama wewe usikii, sisi tunasikia ndani yetu. Kama wewe usikii, sisi tunasikia ndani yetu.
wakati wa furaha nitaimba
Tunasikia bubujiko la Roho Mtakatifu. Tunasikia kisima cha maji kufufuka tena ndani yetu.
zako milele.
Rapakarabasaka. Yes.
Wakati mgumu nitaimba, wakati wa njaa nitaimba, wakati wa shida nitaimba sifa zako milele.
Yes, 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 yes. Mandarabasekerebosha. Oh, rabasakarabasaka. Yes. Milele.
Nitaimba. Reke mara mama maseka la bashaka. Reke mashaka la basekere marabo.
Mandarabo sheke. Mandorobo sheke.
Neema yako Bwana, neema yako Bwana.
Rapakarabasaka. Rapakarabo sheke.
Ora
Oh yes, oh yes, oh yes.
E Bwana, usiniache Jehova Shama wewe.
Jesus.
Nika. Bila wewe siwezi. Bila wewe siwezi.
Yes.
Bila wewe siwezi.
Hakika.
Karabababababababa sekere. Upiganaye vita yangu, ingilia kati Bwana. Ili Bwana limenishinda, ingilia kati Bwana.
Mungu akikupa muda wa kuomba, omba.
Kekere masara baseke.
Mungu akikupa muda wa kuomba, omba.
Oh, kati Bwana.
Mungu akikupa muda wa kuomba, omba. Mungu akikupa muda wa kuomba, omba.
Ingilia kati Bwana.
Jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie mbele za Bwana. Mandaraba sakaraba. Rakoshekerebosha. Wacha Mungu akutawale. Nguvu za Mungu juu yako, wala sio mapepo, ni nguvu za Mungu juu yako. Rapakarabashaka. Rikamandora sakaya. Ropoko, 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 ropoko. Yes.
Yesu, nitaimba.
Sante Bwana.
Nitaimba sifa zako milele.
Sante Yesu. Milele.
Niwe mauti ya Bwana, niwe mzima, niwe mgonjwa Bwana, nitaimba sifa zako milele.
Yes, yes, yes.
Hii ni kiu yangu kwako Bwana, nitaimba. Karabashata. Nitaimba, nitaimba sifa zako nitaimba. Kweli nitaimba. Ibada yangu kwako ni kuimba. E Bwana,
Sifa zako.
kila majira, kila nyakati.
Ongeza makofi mengi mengi kwa Bwana. Fanya kama unafanya kwa Bwana.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi mengi.
Amen.
Ongeza tena kwa Bwana.
Father. Amen.
Wangapi wanapiga vigeregere mbele za Bwana? Oh, kusanya mikono yako miwili juu. Pigie mfalme wa falme, pigie Bwana wa mabwana, pigie Mungu wa miungu, pigie Yesu makofi.
Unastahili Bwana. Unastahili Jehova. Unastahili.
Haleluya!
Amen. Unastahili Bwana.
Yes.
Unastahili Jehova. Unastahili Shama. Unastahili mwana kondoo.
Pigie makofi.
Simba wa Yuda, unastahili kabila la Yuda, unastahili Bwana, unastahili Yesu, unastahili Bwana, unastahili Yesu.
Endelea kupiga makofi kwa Bwana. Mikono hiyo ni ya kwake. Rapasakaraba rakoshekerebosha orabashakarabashaka rikamanora zakaya orabashekerebosha okoria mama shekerebo.
Kwa mioyo yangu
Jiachilie mbele za Bwana. Haleluya.
unastahili Jehova, unastahili Bwana, sifa zako milele.
Amen.
Piga makofi tena na vigelegele kwa Bwana. Tunakutukuza peke yako Jehova. Amen. You deserve it all.
Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana, mpigie Yesu makofi mengi. Sijaona watu wa Kahama, mbona mmechoka mapema? Ongeza tena makofi kwa Bwana. Pigie Yesu vigeregere vingi. Ongeza makofi, sio unafanya kwa mwanadamu. Hiyo mikono ni ya kwake, hayo macho ni ya kwake, hiyo miguu ni ya kwake. Ujanja wewe huna, kila kitu ni cha kwake. Mwinulie Bwana makofi na vigeregere. Pigie makofi mengi. Haleluya! Haleluya watu wa Kahama. Haleluya watu wa Kahama. Bwana asifiwe. Katika maisha yako ukipata neema ya kuomba, omba. Ongeza tena makofi na vigeregere. Usikubali mtu wako wa ndani afe. Huyo mtu wa ndani ndiyo nguvu yako. Huyo Roho Mtakatifu ndiyo nguvu yako. Na chakula chake ni maombi, chakula chake ni neno la Bwana. Naomba Mungu amuinue huyo Roho Mtakatifu tena. Huyo ndio anayetupa neno, huyo ndio anayetupa ushindi, huyo ndio anayeweza yote. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Heri mtu akunyime chakula kuliko kukunyima kuomba. Sio ni watakatifu hapa. Usikubali kupigwa mtu wa ndani. Usikubali kupigwa mtu wa ndani. Wachawi watakutezea, waganga watakuchezea, watu watakuchezea. Haleluya, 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 haleluya. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi watu huwa wanakunywaga pombe, wanalewa. Amen. We kubali kulewa na Roho Mtakatifu. Amen. Kubali kulewa na nani? Wacha, yani wewe ukiingia kwa Mungu, cheza, imba, furahi. Oh, unakuja kwa Bwana unajifanya star eti. Bwana asifiwe. Mwambie Bwana, mchezee Bwana. Hivi ngoja nikwambie, huo mdomo ni wa nani? Eh? Wa Yesu. Alafu kwenye kumwimbia umwimbie, lakini kwenye uongo pia kichi. Unafanya kazi pamoja na shetani. Fanya kazi pamoja na Bwana. Fanya kazi pamoja na Bwana. Tumia kinywa chako kumwimbia Bwana. Tumia kinywa chako kutangaza neno la Bwana. Tumia kinywa chako kuleta watu kwenye wokovu, sio kuwatoa nje ya kanisa. Amen. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu hapa, wewe unajitahidi kuleta watu, alafu kuna watu wanawatoa watu kanisani. Na hebu jiulize, toka Januari mpaka leo umeleta nani kanisani? Naongea na mtu kweli? We toka Januari imeanza mpaka leo umemsababisha nani amjue Bwana? Hiyo ndio hesabu ya Mungu. Kama huna, jitahidi mpaka ikifika Disemba huo umeleta watu kwa Bwana. Haleluya! Haleluya! Lakini kuna watu wako kanisani, kazi yao ni kupepeta mdomo kuwatoa watu kanisani.
Wengine tunawaleta, wengine wanawatoa. Vikundi visivyokuwa na Bwana viyeyuke kwa jina la Yesu. Tunataka watu wanaomjua Bwana Agape. Tunataka watu wanaolitangaza neno la Bwana Agape. Wangapi wanasema nitalitangaza neno la Bwana? Neno la Bwana ni gharama. Zamani walikuwa wanauawa watu kwa ajili ya neno. Leo huuawi na mtu yoyote. Lakini huwezi kutangaza neno la Bwana. Ukishaona hivyo, jua roho wa Mungu hayupo. Umebakia na roho wa majungu, roho mpenda fedha. Punga mkono wako namna hii. Hakuna kiu mbaya ikikatika kama kiu ya kuwa na ushirika na Mungu. Mimi kiu hiyo ikikatika, nitaacha kazi zote, nitahakikisha Mungu anarudi ndani yangu. Na akirudi utajua tu. Na akirudi Mungu ndani yako utajua. Na Mungu akirudi hakuna magonjwa. Na Mungu akirudi hakuna umaskini. Na Mungu akirudi hakuna laana. Na Mungu akirudi hakuna mikosi. Unapita mahali pagumu kwa sababu huna Bwana. Haleluya! Na unakuta umeenda mahali umekanyaga mafuta, umeenda mahali umekunywa maji, utanyweshwa visivyonyweshwa. Tafute Roho Mtakatifu. Mwambie jirani, mtafute Roho Mtakatifu. Siku moja nilienda mchungaji kwenye kanisa fulani. Wacha niwaambie kwa sababu namaliza. Nilienda kwenye kanisa fulani. Nilipofika kwenye lile kanisa, Mungu wangu, yani huyo sijui ni nabii. Ndio nimealikwa hapo siku hiyo nikahubiri. Sasa anatangulia kwanza nabii. Ikifika nabii, baba, hata mimi nilioalikwa nianze kushika miguu ya nabii. Yaani wote wanapiga magoti pale wanashika miguu ya nabii. Alafu wao ndio wanainuka. Nabii wanashika miguu wote ndio wanajipanga kwenye benchi. Umeelewa? Nilipomaliza pale sasa ndio na mimi natakiwa nishike miguu. Nikamwambia nabii, mimi kwa kweli kushika miguu siwezi. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia a, ninayetakiwa kumsujudia ni mmoja tu. Mmoja tu, jina lake Yesu. Na bahati nzuri nimelelewa kwenye misingi ya imani ya KKT. Amen. Kanisa letu lina misingi sahihi. Amen. Limelelewa sahihi, usitoke kwenye misingi ya imani yako. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Utaenda kupata ya kukupata, alafu ukija hapa hayatoki. Shauri yako. Bwana asifiwe. Andika kichwa cha somo: ili kupambana na kesho, adui huwa anazuia lango la muda. Ili kupambana na kesho iliyobeba kesho za wengine, adui huwa anapambana na lango la muda. Ili kupambana na kesho inayozuia kesho za wengine, adui huwa anapambana na lango la muda. Bwana asifiwe. Kile kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, mstari wa kwanza na wa 11. Biblia inasema kila jambo kuna majira yake. Kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kila jambo na majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Na ule mstari wa 11, Biblia inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Anasema tena ameweka hiyo milele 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 ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Tangu mwanzo hata mwisho. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Kahama. Maisha tunayoishi huwa yanakuwa na mwanzo na huwa yanakuwa na mwisho. Maisha tunayoishi huwa yanakuwa na mwanzo na huwa pia yanakuwa na mwisho. Na ni watu wachache sana ambao huwa wanaweza wakafikiria kuwa nitakufa. Ni watu wachache sana ambao huwa wanafikiria kama nitakufa. Ni watu wachache sana huwa wanafikiria kama nitakufa. Kanisa, haleluya. Na mtu yoyote yule ambaye anakaa na kutafakari kuwa mimi ni mdogo, lakini itafika wakati na mimi nitakuwa mzee, huyo mtu huwa anaukomboa wakati. Amen. Ukimwona mtu anatafakari kuwa leo mimi nina nguvu na kesho sitakuwa na nguvu, huyo mtu anajua kitu ambacho anafanya hapa duniani. Na kazi kubwa sana ya adui ni kufunga fikra za mwanadamu asitambue majira yake. Kazi kubwa sana ya shetani ni kufunga fikra za mwanadamu asiyatambue majira yake. Kanisa, haleluya. Na mtu yoyote ambaye anaweza akayatambua majira, lazima huyo mtu ndani yake atakuwa na kitu kinaitwa maono. Anakuwa na kitu kinaitwa maono. Kwa sababu yale maono aliyonayo lazima yaendane na muda. Maono yoyote yale lazima yaendane na muda. Na ndio maana utakuta huyu mtu hata usiku halali, na hata akilala analala masaa machache sana. Si kwa sababu hana usingizi, no. Huyu mtu ana maono. Kanisa, haleluya. Hebu gonga na jirani yako muulize, una maono? Mwambie jirani, una maono? Haleluya. Haleluya, watu wa Kahama. Ukiona mtu yoyote ambaye ana maono huwa halali, kwa sababu huwa sio kama halali, bali anakimbizana na muda. Na ndio maana utamkuta mtoto ambaye ana maono nyumbani kwako, iwe anasoma shule, utamkuta muda, yani swala la muda analizingatia. Akirudi shule atavua nguo, ataenda kuoga chapchap, akimaliza kuoga atakula chakula kwa muda, akitoka hapo atachukua homework atafanya. Ukishamuona mtoto namna hiyo, amebeba kesho iliyobeba kesho za wengine. Haleluya, watu wa Kahama. Lakini ukimwona mtoto hajali kabisa swala la muda, uwe na uhakika huyo mtoto ni shida tu. Maana kila kitu kinaendaga kwa muda. Hata hapa tulipo tuko na muda. Amen. Hapa yenyewe tunatembea na muda. Kwa hiyo mtu yoyote anayejali muda, basi huyo mtu ana hekima kubwa sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Kahama. Mwambie jirani, jali muda. Kila jambo kwenye maisha ukitaka kupambana nalo, kama ni jambo baya lipe muda, kama ni jambo zuri lipe muda. Hili neno mtu anakuambia lipe muda, watu wengi huwa hawajui maana ya neno lipe muda. Maana yake ni kuwa moyoni usihangaike kama ni baya, wewe lipe muda, muda utaamua kama hili jambo litakuwaje. Haleluya, watu wa Bwana. Hebu mwambie mtu yoyote anayekusumbua mpe muda. Punga mkono wako kama unanielewa. Punga mkono wako kama unanielewa. Mtu yoyote kwenye maisha ukiona anakugasi, anakugasi ili upoteze muda. Ndio maana ukienda kwenye nchi ambazo zimeendelea, ukifika kwenye hizo nchi ambazo zimeendelea, utashangaa kitu kimoja. Unakutana na mtu, yani anakusalimia tu, bwana bro, akisha bro, yuko busy na mambo yake.
Sio kwa sababu hapendi kukaa na yeye, ila muda hauruhusu. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Mwambie jirani, kila jambo lipe muda. Amen. Fungua na mimi kile kitabu cha Luka 4 na ule mstari wa pili. Luka 4 mstari wa pili. Luka 4 mstari wa pili. Luka 4 na ule mstari wa pili. Anasema akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, bali zilipotimia aliona njaa. Akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Haleluya. Mwambie jirani njaa. Mwambie tena njaa. Haleluya. Najua nyinyi mtakuwa ni watu wazuri na huwa mnasoma sana Biblia, na ninaamini Kahama ni watu ambao mnasoma sana Biblia. Kilichosababisha wana wa Israeli waende utumwani ilikuwa ni njaa. Kanisa haleluya. Si wote mnafahamu eh? Njaa ilikuwepo kwenye nchi ya Misri, na ile njaa ilipokuwepo kwenye nchi ya Misri ikawa ni sababu ya wana wa Israeli kwenda Misri. Sasa wakati Mungu ananipa hili somo la muda, nikaanza kufikiria, nikaona Yesu anasema hata zilipotimia aliona njaa. Okay. Kwa hiyo kumbe hata mwanadamu kuna majira ambayo utasikia njaa. Amen. Na ndio maana unakuta mtu asubuhi anakula, mchana anakula na jioni anakula. Lakini kuna mtu mwingine sio kama anakula muda wote, anakula pindi anaposikia nini? Njaa. Amen. Na ni hatari sana kwenye maisha kula tu kwa sababu yani ni muda umefika. Na ndio maana wengine tunakuwa na vitambi. Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Yaani kuna mtu ikifika saa 7 mchungaji, hata kama hana njaa, yeye akiona chakula atakula tu. Amen. Lakini Yesu anasema hivi, zilipotimia hizo siku aliona njaa. Kanisa haleluya. Sasa nikaanza kufikiria juu ya maisha ya mwanadamu. Ni watu hapa ambao wamezaliwa kabisa, wamezaliwa, achana na hao watoto wadogo, watu wazima ambao wamezaliwa hapa Kahama mjini. Kama umezaliwa hapa Kahama mjini, nyosha mikono juu. Kama umezaliwa hapa Kahama mjini, nyosha mikono juu. Kuna yule pale, na yule. Mbona unashusha sasa? Kama umezaliwa Kahama mjini, 1, 2, 3. Kumbe hata Mwinji umezaliwa hapa. Haya bwana. Haleluya watu wa Bwana. Ni wangapi hawakuzaliwa hapa Kahama? Si unaona mikono hiyo? Hata mimi mwenyewe nimo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati nawaza haya mambo, nikaanza kufikiri jambo moja, kuwa kumbe njaa huwa inaweza ikaanzishaga safari. Amen. Mwambie jirani, njaa inaanzaga safari. Mwambie tena, njaa inaanzishaga safari. Nikaanza kugundua kumbe ile njaa iliyowapata wana wa Israeli ilisababisha njaa waanze kufata mahali kwenye chakula. Amen. Na watu wengi kwenye maisha, kilichowaleta Kahama, hata ukimuuliza huyo babu yako Aliambiwa Kahama maisha kidogo yako vizuri. Naongea na wewe. Haleluya. Na ndio maana mtu, kwa mfano mimi John, nilivyokuja Kahama na pengine nikakuta maisha yako vizuri. Amen. Nikikuta maisha yako vizuri, na mimi naweza nikasema bwana, ngoja nikaishi wapi? Lakini kilichonitoa Dar es Salaam kuja huku, ingawa nitakuwa sisemi, ila ni njaa. Kanisa, haleluya. Mwambie jirani, kilichokuleta hapa ni njaa. Na hata wewe uliokuja leo jioni, kilichokuleta hapa ni njaa ya neno la Bwana. Kanisa, haleluya. Mwambie jirani, kilicholeta mimi ni njaa ya neno la Bwana. Manake ndani unasikia kiu, unasikia njaa. Kwa hiyo njaa huwa inaanzishaga safari. Bwana asifiwe sana. Na kuna mtu anaweza akawa kwenye maisha yake ameingia hata kwenye ndoa, lakini si kweli kama amempenda mtu. Naongea na mtu. Lakini ile process ilianza kwa sababu ya njaa. Kanisa, haleluya. Na kuna mtu anaweza akawa mdiakonia anacheka na wewe kwa sababu anaona tu una maokoto. Kinachomsababisha acheke na wewe njaa. Mwambie njaa. Sasa huyu mtu anakuwa na njaa ya hela, lakini ukweli mchungaji hakupendi. Na utakuta maisha yakianza kuwa magumu, utaanza kumjua tu kama huyu mtu anakupenda kweli. Kanisa, haleluya. Mwambie jirani, unanipenda kweli au njaa tu? Mwambie njaa tu au? Sasa leo anza kuchunguza marafiki zako na moyoni utaanza kujua. Amen. Diakonia sio kwa sababu umekaa na mwinji hapo na leo nimesikia vitu vizuri pale. Amen. Amen. Sasa ukiona mtu, mimi nilianza kuchunguza kwenye maisha yangu, kuna kipindi nilipita kwenye hali ngumu sana ya kimaisha. Nilipopita kwenye hicho kipindi, nikaanza kuona kuna watu kabisa hata nikiwapigia simu hashiki. Hashiki kabisa. Nikaanza kugundua kumbe ukiwa na njaa ya hela hakuna mtu hata apokee simu yako tena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nikaanza kufikiria kuwa watu wengi wamekuja Dar es Salaam, lakini sio kama wamependa kuja Dar. Watu wengi wamekuja Dar kwa sababu tu ya kuambiwa ukienda Dar es Salaam at least maisha yako yatakuwa mazuri. Na 75% ya mwanadamu anapenda chakula. Mwambie jirani, unapenda chakula eh? Siku moja mchungaji nilikuwa nahubiri kanisani. Amen. Nilipokuwa nahubiri pale kanisani, wakaja pale kanisani kulikuwa na harusi. Sasa mama mmoja badala ya kupita na chakula huko, yeye akajichanganya mlango kama hivi uko wazi na watu wamejaa kanisa zima. Ndipo nilipojua watu wanapenda chakula sana. Akapita na sufuria. Sasa ukipita hapa nyama zinanukia na ubwabwa. Mimi niko huku mbele na ubiri, pokea, pokea, pokea. Nikaona baada ya harufu ya chakula macho yote yanasindikiza sufuria la nyama, yanasindikiza sufuria la ubwabwa. Pale pale nikajua kumbe mwanadamu anapenda chakula kuliko vitu vyote. Mwambie jirani, unapenda chakula kuliko vitu vyote. Na ndio maana huko nyumbani jambo la kwanza, bajeti ya kwanza ni chakula. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Tuko pamoja eh? Sasa nikaanza kugundua kuwa wana wa Israeli waliacha nchi yao kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo njaa huwa inaanzishaga safari ya kwenda mahali fulani. Na hata leo hapa naweza nikakwambia, kwa kuwa watu wengi mnaokaa hapa hamkuzaliwa hapa, Kilichokuleta hapa ni nini? Pigie Yesu makofi huyu mama. Kuna mtu mchungaji ukimwambia ukweli anakasirika, lakini hata wewe unataka nafasi ya juu, aidha ukae ofisini, aidha ukae wapi kwenye nafasi ya juu, kwa sababu tu ya njaa ya hela. Sio kama eti unapenda, oh mimi napenda, haya tukupe nafasi pale, alafu hamna maokoto, utakaa. Nani ambaye hapendi hela hapa? Kama upendi hela nyosha mkono juu. Hayupo. Kwa hiyo kabla ya nafasi kuna lengo mahususi. Mwambie jirani lengo mahususi. Mwambie tena lengo mahususi. Mwambie tena lengo mahususi. Mimi nakwambia hivi, katika watu ambao miaka ya nyuma nilikuwa nawatazama na wafai, kuna kijana mmoja anaimba mziki na leo ana hela. Wacha jina lake niweke chini. Nilikuwa nikimtazama, yani mdomo mrefu kweli kweli. Nikasema huyu mwanamke gani atampenda? Amen. Lakini leo ana hela. Amen. Mungu wangu mpaka mamisi. Kwa nikaja nikagundua kumbe ukiwa na hela hata sura mbaya pia haionekani. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, watu wa Kahama. Haleluya. Mwambie jirani tafuta hela wewe. Mwambie tena tafuta hela wewe. Mwambie tena tafuta hela. Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo njaa huwa inaanzishaga safari. Na nikaja nikagundua kuna mtoto wa mama yangu mdogo. Siku moja akaniambia, unajua ndugu yangu, tulikuwa tunakaa tuko shuleni. Akaniambia, unajua ndugu yangu, mimi nataka niende Marekani. Nikamwambia, unataka kwenda Marekani? Eh. Niambie unataka kwenda Marekani kuna nini? Akaniambia, wewe usikii bwana. Mtu akienda Marekani akirudi maisha fresh. Amen. Akienda Marekani maisha, mwambie tena fresh. Haleluya. Kwa hiyo sio kama Marekani ni kuzuri. Marekani kwa sababu kuna maisha mazuri ukienda. Bwana asifiwe. Lakini kama uko hapa Kahama na umefanikiwa, utataka kwenda Marekani kweli? Eh? Punga mkono wako kama unanielewa. Kama uko Kahama, umechimba jiwe lako hapo, umepata milioni 40, sijui bilioni 50, bilioni, utataka kwenda Marekani? Mwambie, je, utataka kwenda Marekani kweli? Ukimwona mtu anataka kwenda Marekani ana njaa. Mwambie njaa inavuruga watu wengi sana. Njaa, mwambie jirani, njaa inavuruga watu wengi sana. Kuna watu kabisa mtu hampendi mwenzake, yani hampendi mwenzake kabisa, lakini anashangaa anamng'ang'ania. Ndugu yangu, we chunguza kwanza, huyo mtu kweli anakupenda kweli? Maokoto yakikatika ndio tutajua. Punga mkono wako hivi. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Wafalme. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 7 tunamaliza sasa hivi. Saa 1 kamili unakuwa umeshamaliza hapo. Wafalme wa Pili sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Lakini nitasoma michache mpaka wa 3. Roho Mtakatifu akiniruhusu niendelee, tutaendelea na utapiga kelele tutaelewa. Bwana asifiwe. Biblia inasema basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanae, akasema, ondoka uende wewe na jamaa yako ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa. Hem, sema Bwana ameita njaa. Sema tena Bwana ameita njaa. Anasema nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Muda wa miaka 7. Mstari wa pili. Akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu, akaenda yeye na jamaa yake akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Mstari wa 3. Hem, sema akakaa miaka 7. Sema tena akakaa miaka 7. Sema tena akakaa miaka 7.
Nataka niongee na wewe kidogo hapa. Amen. Angalia huyu mwanamke hakupenda kuondoka kwenye nchi yake. Kilichosababisha aondoke kwenye nchi yake ilikuwa ni njaa. Na kuna watu wengi sana si kama wanapenda wanachofanya. Usije ukamwona mtu ananyoa saluni ukajua anapenda anachofanya. Inawezekana hapendi kabisa kunyoa ila njaa. Haleluya. Inawezekana kabisa ukamwona mtu anapiga vyombo hapa kama mheshimiwa hapa, lakini kwa kweli moyoni mwake yeye anasema tuacha nipige kwa sababu ya njaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya watu wa Kahama. Haleluya watu wa Kahama. Sasa huyu mama aliondoka nyumbani kwake kwa sababu ya njaa. Amen. Anasema ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa Mungu akinena, uniambie na kusihi mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama huyo mwanamke aliyemfufulia mwanae alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Akasema, Bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua. Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida, akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo. Kanisa, haleluya. Emsema Mungu wa urejesho. Mwambie Mungu wa urejesho. Sema tena Mungu wa urejesho. Hebu ongeza sauti, sema Mungu wa urejesho. Sema tena Mungu wa urejesho. Ongeza sauti, sema Mungu wa urejesho. Haleluya. Tunamwona huyu mama aliondoka kwa sababu ya njaa, lakini akaenda kwenye nchi akakaa miaka 7. Alipokaa miaka 7, kilichosababisha akae kule miaka 7 ilikuwa ni njaa. Njaa ilipoisha, yule mama akarudi kwenye nchi yake. Aliporudi kwenye nchi yake, angalia, akamwambia mfalme, mfalme nakusihi, ni kweli niliondoka nikaenda kule kwa sababu ya njaa, lakini ninajua huku nyuma mimi niliacha shamba langu, huku nyuma mimi niliacha mtoto wangu, huku nyuma mimi niliacha vitu vyangu. Kwa hiyo kwenye haya maisha inawezekana kweli umepoteza muda, lakini kwenye haya maisha hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akarejesha muda wako zaidi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kweli kuna vitu vingine mwanadamu anaweza akarejesha, lakini atakayeweza kukurejeshea vitu muda wako sio mtu mwingine, ni Mungu. Kwa sababu Mungu unaweza ukawa umepoteza miaka 7, lakini katikati ya kupoteza miaka 7 akafanya mwaka mmoja tu, mwaka mmoja tu ukarudisha vyote ulivyopoteza ndani ya miaka mingapi? Pigie Yesu makofi mengi mengi. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Haijalishi mimi nakwambia umekaa miaka mingapi huna ndoa. Haijalishi umekaa miaka mingapi una ugonjwa. Haijalishi umekaa miaka mingapi watu wanakusema. Haijalishi maisha yako yamepita miaka mingapi, lakini Mungu pekee ukimwomba ndiye anaweza akarejesha miaka yako. Wangapi wanampigia Yesu makofi hapa? Wangapi wanasema miaka yangu inarejea kwa jina la Yesu? Wangapi wanasema miaka yangu inarejea kwa jina la Yesu? Ni kweli wanadamu wanaweza wakakucheleweshea muda, lakini Mungu pekee ndio anaweza kurejesha muda. Na ndio maana tunaona huyu mama alipoteza miaka 7, lakini aliporudi akaongea na Elisha, Elisha akaongea na Mungu, Mungu akarejesha miaka yake iliyoliwa.
Sioni watakatifu wa Bwana hapa wanaosema miaka yangu inarejea kwa jina la Yesu. Wangapi wanampigia Yesu makofi wanasema miaka yangu wacha irejee kwa jina la Yesu aliye hai? Haijalishi mwanao ameumwa miaka 7, miaka 8, lakini ukimlilia Mungu, Mungu atarejesha miaka yake. Sioni watakatifu wa Bwana hapa wanaosema miaka yangu itarejeshwa tena. Haijalishi umeachwa kwenye ndoa miaka mingi, lakini ukimlilia Bwana atakurejeshea miaka yako kwa jina la Yesu. Sioni watakatifu wa Bwana hapa wanaopigia Yesu makofi na vigeregele wakasema naidai miaka yangu. Wangapi wanasema ninadai miaka iliyoliwa hapa? Haijalishi imeliwa na palale, wacha Bwana airejeshe kwa jina la Yesu. Haijalishi miaka mingi ulikuwa unaumwa, leo natangaza ni siku ya urejesho. Wangapi wanasema ni urejesho hapa? Haleluya, watu wa Kahama. Kuna vitu vilikuwa ni halali yako, lakini kuna mtu amevinyang'anya. Naongea na mtu. Kuna vitu vilikuwa ni halali yako kuwa navyo, lakini kuna mtu amevinyang'anya. Na kuna watu ambao wamenyang'anywa vitu vyao na hawataki kudai. Yule mama aliondoka miaka 7, akaliacha shamba lake, akaacha na mtoto wake, akaacha na nyumba yake. Aliporudi yule mama alidai vitu vyake. Na inawezekana wewe mwanao anaumwa, inawezekana wewe uchumi wako hauendi vizuri, inawezekana kazi zako haziendi vizuri, na wewe umekaa tu. Hapana, nasema hivi, lazima usimame kama mtu wa Bwana, useme nadai vitu vyangu kwa jina la Yesu. Wangapi wanasimama kama mashujaa hapa? Sijaona mashujaa wa Kahama hapa. Inuka kwenye benchi, gonga na watu watano, waambie vitu vyangu vinarejea. Wangapi wanasema vinarejea kwa jina la Yesu? Afya yangu inarejea kwa jina la Yesu. Gonga na watu wanne watano, waambie nataka vitu vyangu viachiliwe. Haleluya! Gonga gonga na watu watano, waambie vitu vyangu virejee. Mwambie uchumi wangu urejee. Sema kazi yangu irejee, biashara yangu irejee. Mwinjilisti inuka, sema vitu virejee. Na sioni watakatifu wa Bwana hapa wanaosema nadai vya kwangu virejee. Hebu gonga na jirani yako, mwambie afya yangu inarejea. Sema kazi yangu inarejea. Sema ndoa yangu inarejea. Sema biashara yangu inarejea. Inuka, gonga na watu wanne, waambie leo ninadai vya kwangu. Fedha yangu irejee kwa jina la Yesu. Utumishi wangu kwako urejee. Haleluya, Kahama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, ngoja tu nikwambie. Mtu ameondoka miaka 7. 7 years ameondoka, hayupo. Lakini aliporudi, jambo la kwanza anadai vitu vyake. Inawezekana afya yako haipo. Mwambie jirani, afya yako haipo. Yaani kuna mtu anaumwa ndiakonia, kakaa hapo na kiuno chake hivyo hivyo, hajui adui kaondoka na kiuno chake. Na kakaa hana habari. Mwambie hana habari. Yeye kazi yake kupiga ugali tu, anaangalia njaa. Bwana asifiwe. Mama, watoto wako wanakuletea maokoto?
Bwana asifiwe.
Sema, watoto wako wanakuletea hela kweli?
Hawaniletea hata shilingi.
Wacha wakulete. Mama anaenda kuletewa hela na watoto wake hapa. Kuna mtu amewaondoa watoto wake, amewaondoa asimsaidie, na mimi natangaza wakuletee hela kwa jina la Yesu. Umewazaa wewe, lazima watarejesha. Dai watoto wako walete pesa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kahama mpo kweli? Nasikia raha sana. Mwambie ni saa ya urejesho. Wangapi wanasema ni saa ya urejesho leo? Wangapi wanasema ni saa ya urejesho leo? Jioni ya leo wacha makaburi ya Pasuke. Wangapi wanasema makaburi yanapasuka? Na ufahamu wangu unatoka kwenye kaburi. Haijalishi wamekulogaje, lakini Bwana atakutoa kwenye kaburi. Sioni watakatifu wa Bwana hapa wanaosema lazima nitoke kaburini. Leo ni siku ya urejesho. Amen. Amen. Mwambie jirani ni siku ya urejesho. Mwambie vya kwangu vinarejeshwa. Afu uko hapo umeokoka. Eti umeokoka kismati. Wewe endelea tu, mwambie jirani endelea tu. Walokole bwana. Utasikia mchungaji kila kitu namwachia. Wewe endelea kumwachia Bwana, wenzako wanabonyeza batani. Haleluya. Haleluya. Nakwambia ukikutana na John, vya kwako vitarejea kwa jina la Yesu. Maana mahali ulipo sipo ambapo Mungu anataka akuweke. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Sioni watakatifu hapa wanaosema mahali nilipo sio pangu. Mahali ulipo sio pako. Inuka uende. Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Haleluya mwinjilisti. Yaani mimi mwenzenu ukisikia kidole tu kinauma, saa nyingine natafutaga kisa tu. Hata saa nyingine nakibonyezaga ti kikiuma namwambia shetani achia sasa hivi, napima kama ngoma ipo. Haleluya watu wa Kahama. Tunalo jina lipitalo kila jina Bwana. Wangapi wanasema tunalo jina kupita kila jina Bwana? Nakwambia ukiliita hilo jina kwa imani, hakuna atakayekaa kwenye nafasi yako. Hakuna atakayekaa kwenye nafasi yako. Wewe ndio utakaa kwenye nafasi ya kwako. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wacha vitu vyako virejee. Mwambie jirani nataka urejesho. Mwambie nataka urejesho wa vitu vyangu. Inawezekana unadai ni saa ya urejesho. Nakwambia adui yako hata lala mpaka alipe hela zako. Unayemdai hata lala mpaka alipe hela zako. Kuanzia leo nasema adui hata lala mpaka alipe hela zako, mpaka arudishe. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani unamkuta dada kanyang'anywa mume, mwache aende. Ujue ulichoitiwa na Yesu. Na hujui ulichofanyaje? Mwambie hujui ulichoitiwa na Yesu. Ngoja nikae upande huu. Mwenzangu dada yule acha achukue. Atachukua kweli? Hawezi wapi? Wewe si uombi. Mdai mume wako arudi kwa jina la Yesu. Arudi huko aliko kwa jina la Yesu. Hulali mpaka arudi. Yesu asifiwe. Kuna watu wamekalia nafasi za watu, na wengine hawana nafasi na wana uwezo, na wewe umekaa tu. Baba, unajua nimeomba sana. Endelea kujipa likizo, unampa likizo shetani. Shetani hatakiwi kupewa likizo. Shetani anatakiwa agasiwe mpaka achie. Mpige shetani mpaka achie. Amen. Unaambiwa huyu mama alikuwa asubuhi kabla hajanywa chai anaenda kwenye nyumba ya mfalme, anagonga geng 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 geng. Mfalme anakuja. Akija anamwambia, mama nikusaidieni? Anambia, nyumba yangu na shamba langu. Hana maneno mengi, nyumba yangu na. Akija tena akigonga, niliacha mwanangu hapa, nataka mwanangu nirudishie, wewe si ndio mfalme? Alikuwa anagonga asubuhi, mchana, jioni mpaka usiku. Usimwache mdeni wako arelax. Wangapi wanampigia Yesu makofi? Usimwache mdeni wako arelax, mpotezee amani mpaka arejeshe. Haleluya! Ukiona hawezi kurejesha kwa mdomo, nenda kwenye madhabahu ya Bwana. Ukifika kwenye madhabahu ya Bwana, piga Magoti hapo, unapopiga magoti halali, anahangaika na anaisikia sauti, ni deni la John hilo, atakutafuta mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eti mtu ananipigia simu kila siku, mtumishi, unajua sina kazi, nimesoma sijui Bachelor of Commerce. Naambia wewe una akili kweli? Dai kazi. Mwambie jirani dai kazi. Mwambie tena dai kazi. Ni haki yako kuwa na kazi, na ndio maana umesoma. Na lakini nategemeaje, unaombaje kazi? Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 10:10, mwizi haji ila aibe. Kwa hiyo unaweza ukaona dada umekaa hapa huna nyota, nyota haipo, na wewe umekaa tu, nyota imeibiwa. Na haki ya mwanadamu haipatikani hivi hivi. Haki inapatikana kwa nguvu. Haki haiombwi, haki inadaiwa. Mwambie jirani haki inadaiwa. Mwambie haki yangu inadaiwa, haiombwi. Ndio maana Watanzania eti ana hela, anaenda dukani anamwambia mtu naomba, sema naomba chumvi, alafu unatoa hela. Ukienda Kenya hawakupi. Ukienda Kenya hawakupi. Kama ushawahi kwenda hawakupi. Ukisema naomba, wanajua huyu anataka bure. Wao wanataka nipe. Kwa sababu una hela unalipia. Yesu alishakulipia deni kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema Yesu ameshalipa deni hapa? Nenda kadai vya kwako, kwa kuwa yeye alishalipa deni. Amen. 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 Hauombi tena, unadai. Hujui kanuni za kiroho. Yesu alifanya kazi gani msalabani? Alilipa deni. Wewe una uhalali wa kuinuka. Wewe una uhalali wa kupona. Ndio maana mimi nikiona mtu mgonjwa nasema huyu ni kazi ya ibilisi, sio ya Mungu tena. Mungu alishamaliza kazi msalabani akasema imekwisha. Ni wewe kuchukua responsibility kudai. Yesu asifiwe. Haleluya. Mama, dai watoto wako walete maokoto. Ugonjwa wako sio ugonjwa, ni shetani ameweka. Dai afya. Udai nini? Mwambie nadai afya yangu. Shika sadaka yako mbele za Bwana. Ay, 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 ay. Kandarabasike. Na hiyo sadaka ya leo, chukua bahasha, na hiyo bahasha andika kwenye kikaratasi, na usifanye hali ya kawaida. Fanya kama unafanya kwa Bwana. Unadai vya kwako, mume wako, ndoa yako, biashara. Dai nyota, andika. Kandarabasike ria komandura sakaya rikando shakabandaribusha. Fanya kama unafanya kwa Bwana. Chukua bahasha yako, mtu wa Bwana. Mandarabaseke. Kuna mambo matatu kwenye msalaba. Kuna sadaka, kuhani na madhabahu. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa kanuni. Mwambie Bwana, sadaka yangu naoachilia leo, kuna vitu vyangu vinaenda kuachiliwa. Kuna vitu vyangu vinaenda kuachiliwa. Makorabas, na muda wake umefika wa hivyo vitu kwenda kuachiwa. Ni leo. Rabo shiki mandura korabasen, andika afya za watoto, andika, weka na sadaka. Ramandiri siki robo shaka, weka humo ndani na hiyo bahasha tutaombea. Makorobo shaka rabasanda rabaseke rikanura sakaya. Unaweza Bwana. Karibu waimbaji, karibu waimbaji. Orabasakaramaniri. Usifanye kitu kawaida, fanya kama utaweza kufanya tena. Mandarabasekerebusha. Na mimi nakuhakikishia vya kwako vinarudi, vya kwako vinarudi.
Mungu amenihakikishia ulivyo vyote vinarudi. Rako shekerebo shaka. Karibu waimbaji. Kama yule mama alirudishiwa vitu vyake, na wewe vya kwako vinarudi.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza,
Makaraba sheke. Imba kutoka ndani, simama mahali ulipo.
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Robo shaka. Oh. Simama mahali ulipo. Oh. Unaweza Bwana,
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza,
unaweza. Simama mahali ulipo wewe.
unaweza,
Unaweza Bwana, unaweza.
unaweza Bwana, unaweza, Yesu unaweza,
Imba kutoka ndani.
unaweza kurejesha vilivyopotea, unaweza Bwana, unaweza kufufua vilivyokufa, unaweza kuponya magonjwa, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unatosha, unatosha Bwana, unatosha,
Unaweza. Mwimbie Bwana.
unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana, Bwana, kweli unatosha. Wewe mtakatifu, takatifu Bwana, mtakatifu, kweli takatifu, Yesu mtakatifu,
Mwimbie Bwana, mwimbie Bwana.
takatifu,
Ukiweza kucheza cheza.
kweli kweli Bwana, oh mtakatifu Bwana, unaweza, Yesu unaweza, Bwana unaweza, hakika unaweza Bwana, unaweza, unaweza,
Unaweza.
Yesu unaweza,
Unaweza.
unaweza.
Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono. Nataka utamke kutoka ndani kabisa haya maneno. Kumbuka leo ni siku ya mwisho, lazima ung'ang'ane na Bwana. Lazima usifanye hali ya mazoea. Toka kwenye hali ya mazoea, fanya ibada. Tamka haya maneno, sema e Bwana Yesu. Paza sauti yako watu wa Kahama, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Sema asante kwa ajili ya jioni ya leo.
Asante kwa ajili ya jioni ya leo.
Asante kwa ajili ya damu yako.
Asante kwa ajili ya damu yako.
Asante kwa ajili ya ukuu wako.
Asante kwa ajili ya ukuu wako.
Asante kwa ajili ya uwezo wako.
Asante kwa ajili ya uwezo wako.
Ninakuinua wewe Bwana.
Nakuinua wewe Bwana.
Ninakutukuza wewe Bwana.
Kuze wewe ni mkuu.
Wewe ni mkuu sana. Wewe una uwezo.
Wewe una uwezo.
Wewe una nguvu.
Wewe una nguvu.
Wewe una mamlaka.
Wewe una mamlaka.
Sema e Bwana Yesu, ninadai vya kwangu vilivyoshikiliwa, iwe ni watoto wangu, sema waachiliwe.
Ee Bwana Yesu, ninadai vya kwangu vilivyoshikiliwa, iwe ni watoto wangu, waachiliwe.
Sema achilia.
Achilia, achia, achia, achia
Sema achia. Achia. Achia kwa damu ya Yesu.
ya Yesu.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu, usitanie.
Fanya kama hujawahi kufanya. Sema e Bwana wa rehema.
E Bwana wa rehema,
Maanisha, sema e Bwana wa rehema, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme, nami ninasogea kwako.
E Bwana wa rehema, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, nami nasogea kwako, naomba toba, naomba rehema kwa habari
Sema ninaomba toba, ninaomba rehema kwa habari ya ardhi. Sema ardhi ya familia iliyoniingiza kwenye maagano ya kila aina.
ya familia iliyoniingiza kwenye maagano kila.
Sema ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Sema e Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema kwa jina la Yesu.
E Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema la Yesu.
Nyosha tena mikono yako juu. Sijaona watu wanapaza sauti zao. Na watu hawapazi sauti zao. Afu acha movement. Tuko kwa serious hapa. Tuko serious hapa. Sema e Mungu, najua afya ni haki yangu.
E Mungu, najua afya ni haki yangu, afya ni haki yangu, utajiri ni haki yangu, kuinuliwa ni haki yangu, cheo ni haki yangu, heshima ni haki yangu.
Sema afya ni haki yangu. Utajiri ni haki yangu. Kuinuliwa ni haki yangu. Cheo ni haki yangu. Heshima ni haki yangu. Sema ninadai haki yangu.
Ninadai haki yangu.
Sema nadai.
Da, da, da.
Sema nadai. Sema nadai. Sema ewe shetani, achia, achia kwa jina la Yesu.
Ewe shetani, chia, chia la Yesu.
Weka mkono wako mmoja kwenye kifua. Huo wenye sadaka weka kwenye kifua. Mwingine nyoosha juu, mwingine nyoosha juu. Sema nadai haki yangu.
Nadai haki yangu.
Haki yangu ni kupona.
Haki yangu ni kupona.
Haki yangu ni kuinuliwa.
Haki yangu ni kuinuliwa.
Yesu alishanilipia fidia.
Yesu alishanilipia.
Yesu alishanilipia madai.
Yesu alishanilipia madai vya kwangu.
Sema nadai vya kwangu. Sema leo hii shetani utaachia.
Leo hii shetani utaachia.
Kama yule mama alirejeshewa vya kwake, alirejeshewa shamba lake, alirejeshewa watoto, alirejeshewa nyumba yake.
Kama yule mama alirejeshewa vya kwake, alirejeshewa shamba lake, alirejeshewa mtoto, alirejeshewa nyumba yake.
Sema na mimi nadai.
Mimi nadai, mimi nadai.
Sema na mimi nadai. Sema achia, achia kwa damu ya Yesu.
Chia, chia ya Yesu.
Nyosha mikono juu. Baba, naona kuna watoto wako hapa. Funga tu macho yako, tulia. Kandarabaseke. Kinachofanya kazi ni moyo wako. Mandarabaseke riandura. Kuna watu hapa wameibiwa nyota. Kuna watu wameibiwa nyota zao. Na hazipo kabisa, hazipo kabisa. Hazipo kabisa. Huyo mtu alikuwa na nyota kubwa. Alikuwa na nyota kubwa kabisa. Yes. Yes. Namuona mfanyabiashara. Naona mfanyabiashara wa kujenga mahoteli Kahama. Wacha Mungu akurejeshee. Wacha Bwana akurejeshee biashara. Makorobo shekere bundurubusha. Nasikia ni dada mmoja, nasikia ni dada mmoja. Ni dada mmoja, ni dada mmoja. Haya, malaika tembea, malaika tembea. Malaika tembea kwa huyo dada, malaika tembea kwa huyo dada. Malaika tembea kwa huyo dada, ndio. Malaika tembea kwa huyo dada. Kuna dada mmoja hapa ambaye ni tajiri, ambaye ni tajiri. Haya, nasema yes. Fire to you. Huyo hapa. Huyo hapa, msaidie, msaidie huyo dada. Mlete huku mbele, lete huku mbele, kuna kitu kinafanyika. Kimfikisha tu kwenye madhabahu. Kimfikisha tu kwenye madhabahu. Makorabaseke, naona ni tajiri wa familia. Naona kuna mmoja ambaye, funga tu macho yako. Naona mtu ambaye ni tajiri wa familia, lakini ameibiwa, lakini ameibiwa, lakini ameibiwa nyota yake. Ndio. Naona wako wengi ambao wameibiwa nyota. Naziita hizo nyota zitoke makaburini. Naita makaburi aliyokamata nyota. Naita hayo makaburi aliyokamata nyota. Ndio. Nasema ni mdada mmoja hapa ambaye ameibiwa nyota. Ndio. Haya, achia nyota. Fire! Yes. Msaidie huyo mtoto, msaidie huyo mtoto. Ni nyota, ni nyota, naita nyota yake, ndio. Naita nyota, ni wengi, ni wengi wanaanza kuachiliwa. Naona ni nyota, amebeba nyota ya familia, lakini waganga na wachawi wanatumia hiyo nyota, ndio. Haya, naita hiyo nyota, haya iachiliwe leo. Fire! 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 Yes! Yes, ni wengi. Naona roho ya nyoka. Naona roho ya nyoka, naona roho ya nyoka, ndio. Naona huyo mdada anaota nyoka.
Anaota nyoka mweusi ndio. Anaota nyoka mweusi ndio. Anaota nyoka mweusi ndio. Nasema huyo nyoka ndio. Nasema hiyo roho ya nyoka ndio. Nasema hiyo roho ya nyoka ndio. Huyo nyoka anakuachia. Huyo nyoka anaachia afya yako. Huyo nyoka mweusi akuachie. Fire, achia. Fire, achia. Fire, achia. Fire, achia. Fire, fire, fire. Yes. Nyosha tu mikono yako juu, weka mkono wako kwenye kifua, funga macho yako. Leo ni siku ya kurejeshewa. Leo ni siku ya kurejeshewa. Naona kuna mtu ambaye ni tajiri. Naona ni tajiri. Naona huyo ni tajiri, lakini nyota yake naiona ikitembea kwenye hoteli fulani. Naona nyota yake ikitembea kwenye hoteli fulani. Naona nyota yake ikitembea kwenye hoteli fulani. Haya, haya, haya. Haya, leo nakukomboa. Haya, nakukomboa ndio. Wanatumia nyota yake huyo mtu ndio. Leo naidai hiyo nyota iachiliwe. Nadai nyota iachiliwe. Haya, malaika fuatilia. Fuatilia nyota ndio. Fuatilia nyota ndio. Kwa damu ya Yesu. Yes. Naona ni nyota ya mwanae. Huyo mtu ni nyota ya mtoto wake. Ni nyota ya mtoto wake inatumika. Ni nyota ya mwanae inatumika. Ni nyota ya mwanae inatumika. Umezaa mtoto awe tajiri, lakini huyo mtoto nyota yake inatumika. Lakini mama anapita mahali pagumu. Mama anapita mahali pagumu ndio. Mama anapita mahali pagumu ndio. Haya, nadai hiyo nyota iachiwe. Haya, malaika tembea ndio. Haya, mwachia hiyo nyota. Haya, fire! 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 Yes. Weka mkono wako mmoja kwenye kitovu. Weka mkono wako mmoja kwenye kitovu. Mandarabaseke. Naona kuna dada ambaye zikifika zile siku zake anashindwa kupata. Anashindwa kupata zile siku. Anashindwa kupata zile siku vizuri. Naona nguvu za Mungu zikipita. Naona huyo mdada anaachiliwa, ndio. Naona huyo mdada akiachiliwa hapa. Naona malaika akitembea, ndio. Naona malaika akitembea saa hii. Naona malaika anapita, ndio. Haya, hiyo mauti inaondoka. Haya, hiyo roho ya mauti inaondoka. Haya, roho ya mauti garacha. Haya, achia kwa damu ya Yesu. Naona nyota. Naona nyota. Wewe funga macho yako, kwa nini unafungua fungua? Rakoshikiribusha. Rabasaka rabasaka. Rako, tulia, usiombe ukiwa unaombewa. Raposhikiri mondorobusha. Baba asante, Baba asante. Baba asante, pita leo. Baba asante, pita leo. Baba asante, pita leo ndio. Pita bench to bench. Pita bench to bench. Pita bench to bench ndio. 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 Achia huyu mwanamume. Yes. Kando rabasi rakosheke rikamando sakaya ropoko sakaya. Roho za uchawi za familia, roho za uchawi za familia, wacha zikuachie, wacha zikuachie ndio, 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 wacha zikuachie. Fire, achia. Yes. Funga tu macho yako. Achia. Achia. Msaidie dada, msaidie mtu mmoja aje amsaidie. Msaidie, peleka pale mbele. Kuna kitu pale kwenye madhabahu. Kuna kitu pale kwenye madhabahu. Kila neema yako iliyopotea, kila neema yako iliyopotea, kila neema yako iliyopotea, elimu iliyopotea, maisha yaliyopotea yarejeshwe. Achia ufahamu, achia elimu ndio, kwa damu ya Yesu ndio, kwa damu ya Yesu ndio. Achia tumbo la uzazi, achia tumbo la uzazi. Fire! Yes. Raboshikirishi rikandoroboshaka roposhakarabasaka roboshakarabaseke roposhe roposhekera rikamandora roposhakarabasanda roposakaya. Fire tia kwa damu ya Yesu. Kandoroboshike rikasakaraboshi roboshekerebosha roboshakarabaseke roboshakarabasene. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti ndio, roho ya mauti ndio, Roho ya mauti ndio. Roho ya mauti ndio. Roho ya mauti ndio. Get out! Achia nyota. Achia nyota ya biashara. Achia nyota yake. Kwa damu ya Yesu. Rabashike. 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 Rabashaka. Rabasheke rebosha. Roboshaka rabashenderebo. Ropokorabashakaraba. Rikandoro sheke. Ropo shekera. Toka roho ya mauti. Toka, tapika. Achia. Achia. Kwenda. Kwenda humu ndani. Kwenda humu ndani. Achia tumbo lake. Achia maisha yake. Kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Nataka umaanishe mtu wa Kahama. Hii vita ni vita. Kule Musoma anasema vita ni vita mula. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema kila roho ya mauti. Sema naingoa hiyo roho ya mauti. Sema roho ya mauti. Sema ngoka. Sema ngoka. Sema ngoka. Sema ngoka. Sema ngoka. Kwa damu ya Yesu. Yes. Nyosha mikono juu. Naona mauti ikiondoka. Naona mauti ikiondoka. Naona mauti ikiondoka. Msaidie huyo dada, msaidie huyo dada. Nguvu za Mungu ziko hapo. Nguvu za Bwana ziko hapo. Ndio. Hiyo roho ya mauti. Yes. Wacha imwachie. Wacha imwachie leo. Wacha imwachie leo. Ndio. Fire. Yes. Nimekwambia mtu mlete mbele, mlete mbele. Kuna kitu hapa kwenye madhabahu, ndio maana ikaitwa madhabahu. Kuna nguvu za Mungu kwenye madhabahu. Nilishaombeaga watu, lakini nikiwafikisha kwenye madhabahu wanafunguliwa kabisa. Rikandoroboshaka. Naona roho ya mauti ikiondoka. Naona roho ya mauti ikiondoka. Naona roho ya mauti ikiondoka. Hiyo mauti ikuachie. Fire! Yes! Nyosha mikono juu. Weka mkono wako kwenye tumbo. Nasikia kuna mtu ana maumivu ya bega. Ana maumivu ya bega la kushoto. Ana maumivu ya bega la kushoto. Naona huyo mtu bega lako, wachawi wamelishika hilo bega la kushoto. Naona malaika akitembea kwenye hilo bega la kushoto. Wamekamata na uchumi wako kwenye hilo bega la kushoto. Haya, achia utajiri wake. Haya, achia utajiri. Haya, yes, achia. Fire, yes. Kwa damu ya Yesu achia. Fire, yes. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Rika sakarabaseke. Kala chachia. Yes. Ondoka. Ondoka na vyakula ulivyomlisha. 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 Ondoka na uchawi wako leo. Ondoka na uchawi wako leo. Ondoka na uchawi wako leo. Kala, msaidie, peleka mbele. Msaidie, peleka mbele. Ndio, msaidie ni watumishi. Rika mandora sakaya. Naona mauti ikiondoka hapo. Naona mauti ikiondoka hapo. Leo anakuachia kwa moto. Leo anakuachia kwa moto ndio. Haya, mwachieni ndio. Fire, yes. Fire, yes. Fire, yes. Fire, yes. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Naona kuna mtu anaota ndoto analishwa chakula. Kuna mtu anaota ndoto analishwa chakula. Kuna mtu anaota ndoto analishwa vyakula. Wacha Bwana afanye miujiza. Wacha Bwana afanye miujiza. Wacha Bwana afanye miujiza. Ndio, ni katika jina la Yesu. Natamka hivyo vyakula vitapikwe. Natamka hivyo vyakula vitapikwe. Natamka hivyo vyakula vitapikwe katika jina la Yesu. Haya, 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 katika jina la Yesu. Kila chakula kinatapikwa. Haya, katika jina la Yesu. Haya, tapika. Haya, tapika. Haya, tapika. Haya, tapika. Fire! Yes. Rakuribusha. Rabasekerebosha. Ropoko rabasaka. Get out! Get out! Yes. Get out! Mwachie. Achia maisha yake. Achia nyota. Nataka nyota ya ubinti.
Mahali iliko nataka, mahali ilipo nataka nyota yake. Nataka muiachie, nataka muiachie nyota, nataka uachie nyota leo. Fire, achia nyota, chia chia mandore. Weka mkono kwa binti mwenzako, weka mkono kwenye tumbo lake, weka mkono kwenye tumbo lake. Vilivyolishwa vianze kuondoka, vianze kuondoka, vianze kuondoka. Ndiyo, ardhi ya Kahama inamkataa. Ardhi ya Kahama na wachawi wa Kahama wamemhamisha kwenye mafanikio, wamemtoa kwenye mafanikio, wamemtoa kwenye mafanikio. Leo vyote vilivyotolewa wacha virejeshwe. Fire chia kwa moto, fire chia kwa moto, fire chia kwa moto, fire chia kwa moto. Funga, nyosha mkono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, funga macho, nyosha mikono juu, ndio, nyosha mikono juu. Hii roho ya mauti toka, na roho ya mauti na umaskini, roho ya mauti na umaskini na watoto wako leo na waharibu waliokuharibu wewe. Out, toka. Yes, ondokeni, ondokeni, hamtavumilia, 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 hamtavumilia humu ndani, ndio, hamtavumilia humu ndani, ndio, hamtavumilia. Mtamwachia huyu binti, mtamwachia huyu binti, mnamkondesha, mtamwachia huyu binti, ndio, mtamwachia huyu binti, ndio, fire, yes, yeyuka, yeyuka. Nasema mtoke, nasema mtoke leo na uchawi wenu, nasema mtoke leo na uchawi wenu. Na huyo bibi, ndio, huyo bibi anaachia, huyo bibi anaachia, huyo bibi wa familia. Haya naita damu, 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 ndio, haya naita damu. Get out! Ondoka, ondoka. Rikabasakaramandiri. Achia ndoa yake, achia ndoa yake, achia ndoa yake na maisha yake, achia ndoa yake na maisha yake, achia ndoa yake na maisha yake. Naita nyota ya ndoa, naita nyota ya ndoa, naita nyota ya ndoa. Get out! Yes. Rikarabushikiribusha. Rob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 osha. Robobobobobosha karaba. Nasikia, mwite. Mwite, anasikia, mwite kwenye uchumi, mwite kwenye uchumi, mwite kwenye ndoa, mwite kwenye kazi yako, mwite kwenye watoto wako. Endelea kumuita Bwana, mwite, mwite kama Mungu mwenye nguvu, ndio. Endelea kuomba. Sioni watu wanaomba, sioni watu wanaomba, sioni watu wanaomba. Endelea kumuita huyo Mungu, endelea kumuita huyo Mungu mwenye nguvu, endelea kumuita huyo Mungu mwenye nguvu. Muite mahali kwa madeni yako, mahali kulipokuwa na madeni muite, mahali kulipokuwa na madeni muite. Muite huyo Bwana wa mabwana, muite huyo mfalme wa wafalme akakupiganie. Muitie kwenye madeni yako, muitie kwenye watoto wako. Rapapapapapa, rapapapapapapa, rapapapapapapa, rikamandorodobosha rokosakarabasheke ropopopopopopo. Muite kwa jina la Yesu. Yes. Nyosha mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ibada hii. Maanisha, sema asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Neema yako yatosha. Sema naipeleka damu ya Yesu. Maanisha, sema napeleka damu ya Yesu kule nilikozaliwa, kule kwenye kijiji nilikotokea. Sema naipeleka hiyo damu. Hebu peleka damu ya Yesu kwenye barabara, kazini kwako, nyumbani kwako. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu ya Yesu, ndio. Peleka hiyo damu ya Yesu, ndio.
Yesu Kristo.
Yes.
Hiyo damu inapita, inapita kila kona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaipeleka damu ya mwana kondoo ikafanye vita na kila utawala na kila mamlaka na falme zote za giza. Damu ya Yesu Kristo inapita kwenye njia, kwenye njia panda, inapita kwenye barabara, inapita kwenye nyumba zetu, inapita kwenye biashara, inapita kwenye mifugo, inapita kwenye mashamba, inapita kwenye ndoa, inapita kwa watoto. Kila eneo ambalo adui amelishikilia Tunampokonya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Tunaachilia damu ya Yesu, inafanya vita, inafanya vita, ndiyo, inafanya vita na kila miungu ya kwenye ukoo, miungu ya kwenye familia, katika jina la Yesu. Iwe ni mapepo, iwe ni majini, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaangamiza na kubatilisha, tunaharibu kila mifumo ya kuzimu, ya kipepo, ya kichawi, ya kila namna ambayo imeshikilia maisha yetu. Tunayakomboa maisha yetu, tunakomboa uchumi wetu, tunakomboa familia zetu, tunakomboa afya zetu, tunakomboa kila kilichoibiwa, kila kilichoharibiwa na adui, kilichoshikiliwa katika ulimwengu wa roho kwa njia ya siri, kwa njia ya wazi. Hiyo damu ikafanye vita kama damu ya wana kondoo, kama damu ya mnyama ilifanya vita kuwaokoa Waisraeli. Leo tunaipeleka damu ya Yesu kufanya vita na miungu ya kila namna iliyoshikilia hatima yetu, iliyoshikilia afya zetu, iliyoshikilia uchumi wetu, iliyoshikilia kibali, iliyoshikilia nyota, iwe ni magonjwa, iwe ni mikosi, iwe ni laana, zote tunazipambanisha kwa damu ya Yesu. Tunagarikisha na kuangamiza kila roho ya uharibifu, kila ufalme na kila utawala kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 piga kila roho ambazo bado zimekushikilia, bado zimekushikilia. Piga kila roho na kuangamiza kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Jivue kutoka kwenye mikono yao, jivue na kuondoka, ondoka, kuondoka kwenye maeneo, ondoka kwenye eneo ambalo umeshikiliwa, sio mahali pako. Ondoka kwa damu ya Yesu, utiwe nguvu mpya tena, miguu yako itiwe nguvu tena, iwekewe wepesi wa kusimama na kuiendea hatima yako njema, kuziendea baraka zako, kuendea ushindi wako, kuendea uzima, kuendea afya, kuendea mafanikio, kuendelea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninalipua kwa moto, iwe ni mapepo, iwe ni mizimu, iwe ni majini, iwe ni uchawi, nalipua kwa moto. Toka achia, toka achia, moto upite, moto upite kila mahali ambapo hatua zako zimeshikiliwa, kila mahali ambapo maisha yako yameshikiliwa, ninawasha moto, ninawasha moto, moto upite, moto upite. Iwe ni wachawi, leo tunawapiga na kuwateketeza kwa moto katika ulimwengu wa roho, walioshikilia hatima zetu, walioshikilia nyota zetu, walioshikilia kibali chetu, pigwa kwa moto. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita kwa moto ulao, hawawezi tena kustahimili kwa jina la Yesu Kristo. Ramasika kurubusaka liandarubusiki, katika jina la Yesu. Kamata sadaka yako, kamata sadaka yako mahali ulipo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, tunakuhitaji na nguvu zako sasa, na uweza na mamlaka yako. Watoto wako wanapokujia na sadaka zao Bwana, wanajiungamanisha kwenye madhabahu yako, wanajiungamanisha kwenye madhabahu yako, wanaweka agano la kutembea na wewe, wanaweka mioyo yao kwenye madhabahu yako, na maisha yao na kazi zao na nyumba zao na familia zao na watoto wao na mali zao na watumishi wao na wote walivyo navyo. Bwana, ninaomba ukapokee sadaka ya kila mmoja anayoiachilia mbele zako Bwana, isimame na kufanya agano jipya, agano lenye baraka, agano litakaloleta ukombozi, agano litakaloleta ushindi kwenye maisha yake, kwenye kazi yake, kwenye familia, kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye ndoa, kwenye masomo na kila eneo ambalo adui amelishikilia. Kwa maombi na sadaka, Baba, tunajipatanisha kwenye madhabahu yako, tunajipatanisha kwenye madhabahu yako. Shuka e Bwana na kupita juu ya sadaka ambazo watoto wako wamezinyanyua juu, Kama ulivyoshuka kwa Gideon ukaipitia hiyo sadaka, ukashuka kwa moto ukaangamiza na kuilamba ile sadaka kwa moto, ndivyo ninavyoomba, pita kwa moto wako kwenye hizo sadaka walizokuinulia watoto wako. Pita na nguvu zako, pita na uweza wako, pita kwa damu ya Yesu. Ndio, pita, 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 pita katika jina la Yesu. Kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo, moto wako ukaangamize hivyo vifungo vya mateso, hivyo vifungo vya uharibifu, hivyo vifungo vya maumivu, hivyo vifungo vya umaskini, laana na mikosi, vyote vinateketea, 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 vinateketea katika jina la Yesu. Baba, tunajiweka wakifu mikononi mwako tena kwa ajili ya wiki nyingine tunayoiendea. Tunahitaji nguvu zako tena. Nguvu zako Bwana zikatufunike, nguvu zako Bwana zikatuatamie tunapoiendea siku ya 9 mpaka siku ya 16. Tunahitaji kukuona kwa viwango vingine vya pekee sana. Utukufu wa wiki tunayoiendea uendelee kuongezeka zaidi na zaidi. Nguvu zako Bwana ziendelee kupita na kuwahudumia watoto wako, kila mmoja kwa namna atakavyokimbilia msalaba wako, atakavyoikimbilia madhabahu yako. Tunaiweka wakifu Bwana wiki tunayoiendea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Siku zote 7 za wiki tunayoiendea tunazifunika kwa damu ya Yesu, tunazitakasa na kuzibariki katika jina la Yesu. Ondoa kila aina ya vikwazo vinavyozuia Bwana, vinavyoshikilia ratiba zetu ili tusipate nafasi sahihi ya kukutana na wewe. Tunapiga kila vifungo, tunapiga kila vikwazo, tunang'oa kwa damu ya Yesu, tunang'oa kwa damu ya Yesu, bali tunaachilia upako na nguvu yako Bwana ikatufunike, ikatufunike kuanzia Jumatatu na Jumanne pia na Jumatano na Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi mpaka Jumapili. Utukufu wako Bwana ukajidhihirishe, ukajidhihirishe, ukajidhihirishe kwa kila mmoja. Uwepo wako Bwana uendelee kutawala katika hema yako hii. Kila anayeingia Bwana hakutane na nguvu zako na uwepo wako Bwana unaokoa, unaoponya, unaoinua, unaowafungua katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wako John ambaye ulimpaka mafuta kwa siku zote 8. Amesema kile Mungu ulichokiweka ndani yake e Bwana, na sasa ananyamaza, lakini tunahitaji Roho Mtakatifu ambaye hawezi kunyamaza, iwe ni mchana iwe ni usiku. Kazi yake ni kutukumbusha, kazi yake ni kutuongoza, kazi yake ni kututia katika kweli yote, ni kutuelekeza, ni kutushauri. Aendelee Bwana kusema na kila mmoja aliyepokea ujumbe huu kwa siku zote 8. Aendelee kuhuisha Bwana kila vilivyoharibiwa na kuibiwa, aendelee kuchipuza nyakati mpya zenye furaha na amani, zenye ushindi na mafanikio kupitia ujumbe huu, ili hatima ya kila mmoja ikawe ni hatima iliyo njema. Bwana, ninaomba upako na nguvu juu ya mtumishi wako tena, umpe nguvu za kiroho, umpe na nguvu za mwilini kwa ajili ya kulitimiliza kusudi lako ambalo umeliweka ndani yake kwa muda uliompa wa kuishi hapa duniani. Jehova, utembee naye aendapo magharibi, ukamtumie kuwa chombo cha sifa, aendapo mashariki, kaskazini na kusini, akatumike sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Mbegu aliyoipanda ikadondoka katika mioyo yetu, tunaachilia mafuta na maji ya Roho Mtakatifu yakaistawishe, yakaichipuze na kuistawisha hata ikazae matunda mema, ili watu warudi mahali hapa waendelee kukutukuza wewe, waendelee kukuinua wewe katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana, hata mtumishi wako ambaye umemwandaa kwa ajili ya wiki tunayoianza kesho, tunaomba neema yako iendelee kuwa juu yake, umtumie kwa viwango vya pekee sana. Ruhusu mafuta na nguvu zako juu yake tena, ruhusu mafuta yatiririke juu yake kwa ajili ya kulihudumia kanisa lako na watoto wako Bwana. Na sisi tunaendelea kunyenyekea mbele za uso wako Bwana na kupokea kutoka kwenye madhabahu yako. Ninakurudishia sifa zote na heshima na utukufu ni za kwako Mungu wetu, kwa Kwa sababu unastahili. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini. Wote tuseme amen. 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 Shangilie tena Bwana kwa makofi mengi mengi. Bwana asifiwe sana. Nikualike, tunaendelea na kesho. Kesho tumesogeza muda kidogo, tutaanza saa 11. Tunaendelea na mtumishi atakuwepo tayari kesho kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Kwa hiyo karibu. Kwa hiyo siku wiki tunayoiendea tutakuwa tukianza saa 11:30 mpaka saa 12:30, saa 1 kwa ajili ya kukuimarisha ili tunapoelekea kumaliza mwaka umalize mwaka sio kwa unyonge, sio kwa vilio wala huzuni, umalize mwaka kwa kishindo na nguvu za Bwana zikiwa pamoja na wewe. Kwa hiyo nikukaribishe kesho, walete na wengine, wakaribishe na wengine. Tunaanza na Morning Glory, tunaliwasha mpaka Jumapili asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, mpaka kieleweke tu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu. Mungu azidi kukubariki kwa kazi kubwa ambayo umeifanya na Mungu alivyokutumia. Hatuna cha kukulipa, lakini Bwana aliyekuita na kukupa hiyo huduma aendelee kukupaka mafuta na kujaza nguvu mpya, lakini pia akutane na mahitaji yako. Mungu akubariki. Tusalimie familia, salimia kanisa na mchungaji wako, na sisi tunakuombea baraka za Bwana ziwe pamoja na wewe. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana akurejeshe vyote ambavyo adui alivishikilia kwenye maisha yako. Virejee katika jina la Yesu, kimoja baada ya kingine, na vikazae na faida katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Shangilie Bwana, nikukaribishe kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Enenda kwa amani, tukutane Morning Glory, tukutane na jioni saa 11:30, tunaendelea mbele. Praise, tupe wimbo mzito mzuri wa kuhitimisha jioni ya leo.
Amenifanyia amani.
Kamati ya uinjilisti tukutane ofisini.
Amenifanyia amani, kaondoa.
Kamati ya uinjilisti tukutane ofisini. Tunapomaliza hapa baada ya maneni tukutane ofisini.
Amenifanyia amani huyu Yesu.